Binafsi kwanza niwapongeze wachezaji wetu, wamecheza kwa kupambana, kwa kuipambania jezi ya klabu ya Simba, na kwa nini wanajua kwamba Simba wanahitaji ubingwa ambao wamepoteza ndani ya misimu mitatu dhidi ya watani zetu. Naamini wametuheshimisha leo, wamechukua pointi 3 na magoli 3 kibindoni, ambaye leo Dese Mukwala akitokea benchi baada ya mechi nyingi kutokumuona uwanjani, lakini leo akaenda kupiga hat-trick kwa mara ya kwanza toka aje kwenye ardhi ya Tanzania. Ni furaha kwake, ni jambo la kumpongeza. Hiyo manake ni ishara ya kwenda kupiga hat-trick katika mechi ya dabi. Mechi ya dabi na hat-trick.
Hat-trick.
Mechi ya dabi inayofuata tarehe 8 na hat-trick. Mzee Kibadeni amesema kwamba atakayekuja kupiga hat-trick akamuombe ama la, bila hivyo hatapiga hat-trick pengine mpaka ataondoka duniani. Lakini naamini hat-trick itaenda kupigwa tarehe 8. Yeah.
Yanga hii Afrika ambayo imewaka na yenyewe pia imetoka kupiga vipigo vizito, na watu wakienda wakijadili kwamba akifunga chache game inayokuja labda unapigwa 5 kwa utabiri ambao umefanyika kwa mujibu wa matokeo ya Yanga Tanzania.
Wao wanacheza mabonanza ya ligi, alafu sisi tunacheza ligi. Wao saizi wako mashambani wanavuna bamia, wanavuna nyanya chungu, wanavuna pilipili za mwendo kasi. Lakini sisi hatuna mashamba ya kukodi wala mashamba ya kununua. Sisi tuna mashamba yetu wenyewe. Lakini
Mashamba ya kukodi na kununua maana gani?
Kuna watu wana mashamba wamewekeza huko, wamekodi, wanalima mpunga na bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo saizi wanavuna. Kwa hiyo kupiga goli 5, goli 6, hata goli 8 siku mtu akifungwa huwezi kushangaa, lakini sisi hatuna shamba la kuvuna. Si kila mechi kwetu kama fainali. Unaona mechi tunazocheza sisi timu zao zinawekewa bonus. Wewe ushawahi kuona Simba anawekewa bonus? Juzi wenzetu walikuwa Mwanza, ulimsikia bwana Msaidi Mtanda kuweka bonus? Kajiweka pembeni, anaiachia watu wasema wameungana, wameweka milioni 15, yani wana harambee wameipiga. Kwa nini mkuu wa mkoa asiweke hela? Kwa nini walivyoenda Simba kaeka hela na akatumia nguvu kubwa? Lakini sisi tunaonekana kwamba tunapokwenda mkoa wowote ni vita juu ya vita mula. Kwa hiyo tunapambana, tunapata tunachokitaka, tunaweka kabatini, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo timu yoyote inawekewa bonus, hiyo hela lazima waikose. Si lazima tukuchape.
Ndio.
Yeah.
Mabao matatu ya Dese Mukwala, hat-trick yake ya kwanza, lakini hat-trick ya kwanza kwa upande wa Simba Sports Club.
Ya Dese Mukwala ni mchezaji mzuri na amekuja hapa ameonekana kwamba bado hajakliki kama sisi tunavyomhitaji, ni kweli. Lakini binafsi leo ameona kwamba ameingia uwanjani, ameona mapungufu yake. Kwa nini alikuwa anakaa benchi? Kwa hiyo leo kamuonesha mwalimu kwa nini alikuwa anakaa benchi, uwezo wangu unafaa kwanza, sio kukaa benchi. Leo moja kwa moja kaenda kumuonyesha na akipiga hat-trick, na wakati anatoka kocha akimpongeza kwamba jipange mechi ya dabi na hat-trick nyingine. Kwa hiyo naamini Dese Mukwala hana hat-trick nyingine siku ya dabi.
Machi 8.
Yeah.
Wafunga.
Yeah, ana hat-trick nyingine. Hakuna timu pale blaza. Pale nyuma mwiko. Pale hakuna timu. Sasa hizi washapeleka makontena ya watu huko Mafia, huko Zanzibar, Pemba na sehemu nyingine. Uliona wameenda Mwanza kule eti kabla ya mechi wanakusanya kijiji, wanapanda boti, wanaenjoy.
Wana mabeki wakatibu.
Beki gani?
Nani Ateba alitamba lakini alishindwa kufua dafu mechi ya kwanza.
Mipango tu ya mizizi. Hata basi alichukua mali ile pale kwenda kumweka pale Diarra. Sema ndio hivyo kakutana naye ile kaiondoa, lakini kwa tayari kashamweka. Kwa hiyo binafsi mimi niseme kwamba wangekuwa na beki bora wasingekuwa wameruhusu goli nyingi zaidi ya sisi. Kwa sababu mpaka sasa kwenye ligi kuu mechi zote tulizocheza, wao washacheza michezo 21, ule sio mchezo wa 20, lakini wao ndio walioruhusu magoli mengi kuliko sisi katika ligi kuu. Kwa hiyo timu zote zimeruhusu magoli mengi kuliko sisi. Kwa hiyo sisi bado ni bora kuliko timu yoyote. Kwa hiyo tunaenda kwenye
Wanajiamini katika kufunga, maana wao wamefunga mabao mengi kuliko nyinyi.
Au magoli mengi wamefunga nani? Wao wanacheza mabonanza ya ligi na ndio walikofunga magoli mengi. Mbona hawajafunga JKT Tanzania pale Mbweni?
Mbona wale kufunga moja?
Nani? Wamenifunga goli ngapi?
Moja.
Mimi wakunifunga goli, mimi nimefungwa na Kayoko. Mimi sikufungwa na Viamba Mkumbe, mimi nimefungwa na Kayoko. Wana mchezaji wao gani ambaye aliweka mpira hata offside? Lakini Kibu kaweka, Kibendera akasema offside. Wao wana mpira gani waliweka kambani? Huku kafunga Kibu, kule kafunga Kijili. Kama mechi ya Manyara kule, Fountain Gate dhidi ya Simba, magoli yote tumefunga wenyewe. Wao wamefunga goli gani? Wao Kayoko ndo kawapa matokeo, kafungiwa kabatini, saa hizi anarudi. Na sisi tunawaomba bodi ya ligi wamlete pale kwenye dabi. Yaani hata kama hajasimamia kati pale, wampe hata Kibendera.
Nani sasa?
Umjue?
Wampe nani unataka?
Si yule tunyoa pale tarehe 19 ile mwezi wa 10, wampe dabi Kayoko, akae Kibendera, Alajida mweke katikati, winga wampe Tatu Malogo. Alafu vibendera wale waamuzi wa pembeni mechi nataka waamuzi 6. Huko mweke Alikamwe goli la huku, goli la huku la kusini mweke Engineer Hersi.
Unataka waamuzi 6.
Waamuzi 6. Hakika si mechi kubwa. Na waamuzi hao wawili watakuwa watoke kwenye timu ya Viamba Mkumbe. Huko anakaa Alikamwe, huko anakaa Engineer kwenye magoli yale, ili waangalie nyavu zinavyotikisika vizuri. Sisi tunawaweka tu haki. Tunajua wanachokifanya sasa hizi. Lakini sisi tunao na tutamalizana nao. Hatuwezi kukubali tukafungwa mara 5.
Wanafanya nini mzee wangu?
Hujui? Yaani wao nyuma mwiko, lakini huko ndo kwenye maisha yao. Sasa hizi wanahangaika. Wao umeona Mwanza kule juzi walikuwa wanafanya nini? Wanazunguka, wanapanda kwenye viboti. Mnasherehekea nini? Ubingwa bado wanasherehekea nini? Wana majambo yao wanafanya. Sasa majambo Utalii wa ndani.
Wa ndani.
Kwani wasitalii muda wote? Yaani mpaka waende kucheza mechi ndio katalii. Na wale mashabiki wao ndio wanatalii nao. Wana ugeni. Na yale maziwa kule Mwanza. Kwa hiyo binafsi tuwaambie tu kwamba Wao tunajua wanachokifanya, waendelee na hicho wanachokifanya, lakini sisi tarehe 8 hatutoacha salama. Waruke geti, waruke ukuta, sisi tunakufa nao. Yaani hao tunao msimu huu.
Mimi nataka uzungumzie fomu ya wachezaji wenu wawili, Kibu Denis Prosper na Elie Mpanzu Kibisawala. Kiwango bora katika mchezo wa leo kuelekea dabi hii inatoa ishara gani mzee wangu?
Ah, hiyo mwanangu hatari. Yaani huku tuna transformer, huku tuna kimondo. Unakijua kimondo?
Transformer?
Tuna transformer upande huku, upande huku tuna kimondo.
Transformer nani?
Transformer Kibu Denis, kimondo Elie Mpanzu. Kikichomoka juu kile dakika 10 tu kiko chini ardhini. Ni hatari blaza. Yaani wale watu sio, wale watu wawili leo wote.
Nataka ueleze vizuri. Kimondo nani na
Kimondo Elie Mpanzu. Sawa, ila tena mawasiliano kile ni kimondo tu. Umeona leo kimehusika kwenye goli hizi? Goli mbili, ametoa assist yake ya kwanza, lakini pia amehusika goli la pili, amepiga mua yule kipa anatema, Mukwala anamalizia hiyo. Yaani huyo ndio Elie Mpanzu, yaani yule mtu ana hatari. Yaani ni zaidi ya SGR. Yaani yule ana balaa, lakini kuna transformer. Na wale wote wameondoka leo hawana injury, wako salama. Kwa wale nawaambia salamu tarehe 8. Ile ni salamu tarehe 8. Kibu Denis, umeona alivyohusika kwenye yale magoli mawili. Akuassist, akiangalia kazi aliyofanya. Ameassist goli moja, watu sasa sema akuassist goli la pili lililopigwa huko kupitia kwa Elie Mpanzu. Umeona machopu? Ngoma hiyo hapo. Umemuona ni kazi aliyofanya?
Ndio. Na Kibu mara nyingi kwenye mechi kama hizi kubwa mara zote huwa anang'aa. Anang'ara kwa kutokana na ubora wake ambao anaonyesha katika mchezo mkubwa wa dabi. Kitu gani ambacho unawaambia wapinzani wako sasa?
Wapinzani wetu tunachowaambia tu wajiandae kunyoa nywele zao mapema, wasisubiri tuwanyoe sisi wenyewe wenyewe. Wakisubiri tuwanyoe sisi, sisi tutawanyoa na chupa, tutanyoa na wembe wala panga, ni chupa tu tutawanyoa pale. Hatukubali kuhakikisha tunafungwa mara ya tano. Yaani sisi ndio timu bora Afrika kwa sasa kwa ukanda wetu, lakini ni timu bora katika ardhi ya Tanzania mpaka sasa. Wao wanaongoza ligi, lakini ukiangalia kwenye takwimu bora ni sisi. Umeona bwana? Bora ni sisi. Tunaonesha hata kwenye game zetu performance inakuwa bora, lakini wao wanakutana na ndugu zao wanashinda shinda ili mradi. Na mimi niseme tu kwamba katika mechi ambaye naiona ambaye ilikuwa nyepesi kwa Simba ni leo. Katika mechi zote tuliocheza kwenye ligi kuu, leo ndo Simba amecheza mechi nyepesi. Ya, lakini hatukuwa na wasiwasi kwa sababu sisi tumesajili wachezaji, hatujasajili mashati. Kwa hiyo mimi naamini leo katika kitu ambaye kimefanyika kwa benchi ya ufundi, mtu kama unamuona kabisa David Kameta Duchu leo anakuja kung'ara kabisa, anafanya kazi na ana assist. Unamuona ni mchezaji ambaye kama anacheza kila siku ndani ya Simba. Hii ni kuonyesha kwamba ubora ndani ya Simba. Mtu kakaa benchi muda mrefu, amepangwa dhidi ya Namungo kule Ruangwa, lakini leo unamuona tena amepewa nafasi, bado unamuona David Kameta Duchu akifanya kazi kama anacheza kila siku ndani ya Simba. Unamuona David Mavambo amekaa benchi, lakini leo ameingia, ameonyesha kwamba mimi kwa nini nilikuwa nakaa benchi na kwa nini nilikuwa naanza kabla ya kukaa benchi. Ugali wa Simba kuna moto kule mazoezini. Yaani kila mtu kule usipofanya kazi unakaa mbao ndefu. Kwa unaamini mazoezi ya Simba zaidi ya mechi.
Mzee wangu MNANDI, kwa kumalizia, wanasema nilikuwa naangalia kwenye mitandao na kupitia kidogo, wanasema bwana hii mechi kama ya uongo uongo.
Ya uongo uongo kama vipi?